Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu kwamba leo ni siku ya 14 ya mfungo wetu wa siku 40, na tumekuwa tuna mfululizo wa prayer point ambazo Bwana ametupa na tunaendelea nazo siku ya leo. Na leo tunaenda kupata prayer point yetu katika kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 23. Biblia inasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israel. Tunaona maandiko haya yanathibitisha ya kwamba hakutakuwepo na uchawi juu ya Yakobo, wala uganga juu ya Israeli hautaweza kufanikiwa. Tunaona hapa nyuma kuna hadithi ama kisa cha Balaam na Balak kwenda kuilaani Israel. Huyu Balak ameenda kumtafuta Balaam ili aende akaweke uchawi, akafanye uchawi, akailaani, akaweke uganga juu ya Israeli ianze kupitia changamoto. Kwa sababu anapoweka uchawi ama uganga kwa mtu fulani, tayari giza linaanza kufanya kazi kwa yule mtu. Kwa sasa huyu Balak anataka giza lianze kufanya kazi kwa Israeli. Anataka uchawi uanze kufanya kazi kwa Israeli. Anataka uharibifu uingie katika Israeli. Lakini Mungu anamwambia Balaam kwamba hauwezi kwenda kuilaani Israeli. Na anaeleza hapa kwamba utamlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani. Ukisoma ile Hesabu 23 mstari wa 8, anasema nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Huyu ni mtu aliyekodiwa kwa ajili ya kwenda kuilaani Israel, lakini ndani yake anasema ya kwamba hawa watu mimi siwezi kuwalaani kwa sababu Mungu amewabariki, siwezi kuwalaani, wana agano na Mungu. Hilo agano haliwezi kupitisha uchawi wala haliwezi kupitisha uganga. Na anaeleza hapa kwa habari ya uaminifu wa Mungu ya kwamba hawezi akaruhusu uganga eti upite kwa Israeli, kwa sababu Mungu tayari ameshakuwa na agano la kuwabariki wale watu. Ndio kitu ambacho tunataka tuende tukamwambie Mungu ya kwamba tunahitaji agano la kubarikiwa ambalo uchawi hauwezi kupita. Agano na we Mungu ya kwamba hakutakuwa na uganga. Tunaona watu wengi wanateswa na masuala ya uchawi na uganga. Tunafanya huduma kila siku, unaona watu wanatembea kwenye giza. Ukiangalia lile giza kuna uchawi, kuna uganga ambao ndani yake haukuwezekana kwa Israel kupitisha uganga wala uchawi, kwa sababu Mungu alikuwa na ajenda na Israel. Nataka tumuombe Bwana awe na ajenda na sisi mwaka huu, ambapo hakutakuwa na uchawi utakaoweza kupita wala uganga utakaoweza kupita, kwa sababu Mungu hawezi ruhusu hayo. Kwa hiyo tunaangalia huyu mtu ambaye alikodiwa kwenda kuleta uganga na uchawi, Mungu akaanza kusema naye. Mungu akaanza kusema naye akamwambia, ukisoma hapo kwenye kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 12, Biblia inasema naye akajibu akasema, je, hainipasi kuangalia niseme neno lile Bwana alitialo kinywani mwangu? Nikianza ule mstari wa 11 anasema, Balaki akamwambia Balaamu, umenitenda nini? Nimekuleta ili uwalaani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa. Naye akajibu akasema, je, hainipasi kuangalia niseme neno lile Bwana alitialo kinywani mwangu? Yaani nakwambia ukweli kabisa, mganga hawezi kuwa na mamlaka juu ya Mungu. Kama Bwana ukiwa na yule mtu ambaye anataka kulogwa na yule mganga, kama yule mtu ana ajenda na Bwana, Bwana ataenda kumsemesha hata mchawi, hata mganga wa kienyeji ataenda kumkemea, kumwambia no, huyu mtu nina ajenda naye, huyu mtu nimembariki mimi, inakuwaje wewe umlaani? Ukitaka kuelewa hiki ninachokiongea, kasome kile kitabu cha Hesabu yote, anza kuanzia sura ya 20 hapa, sura ya 22, anzia hapo, endelea kusoma hapo, utaona hichi kisa jinsi ambavyo Mungu anashughulika na yule mtu ambaye anaenda kumloga Israel. Angalia kitu kimoja ambacho Unaangalia protocol za Mungu alivyokuwa akifanya, hakuwasemesha Israeli kitu chochote, hakuwasemesha. Ukitaka kuangalia hapa, soma hii scenario nzima. Mungu hakuongea na Israeli. Mungu alikuwa anashughulika na wale wanaotaka kwenda kumlaani Israeli. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu anaweza asiseme na wewe, kama vile ambavyo Mungu hakusema na Israel, anaweza asiseme na wewe, lakini akaanza kusema na wale watu ambao wanapanga kuja kukuloga, wanapanga kuja kuleta uchawi na uganga. Angalia Mungu hapa Israel, ukiangalia, ukisoma hapa utakuta maandiko yanasema Israel wamekaa kule chini, wanaonekana bondeni kule, wanapika, wanakula, wanacheka. Hawaelewi ya kwamba huku juu kuna mpango wa kuwaloga, wa kuwalaani. Hawaelewi ya kwamba Mungu anawasemesha watu, wana ajenda huku, akina Balaki na Balamu. Ajenda ni kusema tuwaloge wale, wenyewe wanaendelea kula tu, kumbe hawalogeki bwana, tuwawekee uchawi wale, kumbe uchawi hawezi penya. Mungu anawaambia sikiliza, ndio ukisikia, kama ulishawahi sikia punda akisema, ndio story hii ambapo Mungu alimfanya hadi punda aongee. Punda aliongea. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anapigana na adui wanaotaka kwenda kuilani Israel. Anaruhusu hadi punda aongee, awasemeshe. Kwa sababu gani? Mpango wa kwenda kulaani Israel usingeweza kufanikiwa kwa sababu Israel wana ajenda na Mungu. Agano la Israeli na Mungu haikuwezekana uchawi kupita. Nataka Mungu atusaidie tutengeneze kwenye mfungo wa leo agano ambalo uchawi hautaweza kupita. Unajua kuna namna ambapo mtu anamloga tu mtu, yani from nowhere, mtu anapita dukani kwako anaanza kuona chuki, anaenda kuloga na unalogeka. Mtu anapita anakuangalia umependeza, anaona chuki juu ya kupendeza kwako, unaenda kuloga. Kumbuka mimi ni na hudumu, ninaona kabisa mapepo, naulizaga hivi, we sababu za kuja kukaa kwa huyu na kumsumbua ni nini? Wanasema ni wivu tu. Sio kwamba yule mtu amekosa chochote, hamna, ni wivu tu. Sababu nyingi ni wivu tu. Anasema ni haiwezekani. Mama moja anamwombea, anasema mapepo, anasema haiwezekani watoto wake wasome, si wa kwetu wasisome. Kwa hiyo tumeamua kumloga yeye kwa sababu watoto wetu sisi hawajasoma, yeye watoto wake wamesoma. Kwa nini? Sasa angalia, hamna kisa cha maana hapo, lakini uchawi unatumwa na unamfikia mtu kwa sababu shida sio mchawi. Shida ni mahusiano kati ya yule mtu anayelogwa na Mungu. Je, huyo mtu ana mahusiano gani? Mungu anaweza akasimama na akafanya ulinzi juu ya wewe kutokulogwa. Haya maombi ni maombi makubwa sana. Haujui ni nani anayekuonea wivu. Yamkini hata hapo hapo jirani unapoishi kuna watu wanakuangalia kwa jicho baya, wanataka kwenda kukuloga. Kuna watu wanakuonea wivu. Unaona, unaweza ukawa unafanya kitu cha kawaida kabisa. Unajua kuna watu wengine hata ukikaanga vitunguu vikinukia upande wa pili tayari mtu anataka kuloga. Mwingine hata ukivaa ukipendeza, ila umetoka tu umependeza, anataka kukologa. Yaani mambo ya kichawi hayana umuhimu wowote, ni ujinga mtupu, lakini uharibifu wake ni mkubwa. Lakini kataa uchawi kwenye familia yako, kataa uchawi kwenye ukoo wako, kataa. Yani kuna vitu vinakuja kwenye familia huwezi ukavizuia. Ukoo ni mkubwa, yani ukoo ni mkubwa, huwezi ukasema eti pasiwe na uchawi kwenye ukoo wote. Ukoo ni mkubwa, lakini utapigana mahali pale ambapo unaweza kupigana, lakini kujilinda kwa mahusiano na Mungu ni kitu muhimu sana. Kwamba haijalishi kwenye familia yetu sisi kuna uchawi, lakini huo uchawi mimi hautanifikia. Ninajiwekea wigo katika ulimwengu wa roho, ninasema hakutakuwa na uchawi, hakutakuwa na uganga. Unaweka hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, niliwafundisha watu sehemu fulani, nikawaambia kwamba ni kuingia na kushughulika nao sasa. Lakini kipindi hicho wewe umeshajiwekea mahusiano na Mungu ya kwamba hakuna uchawi wala hakuna uganga. Tukiangalia Israel walikuwa na mahusiano na Mungu kiasi kwamba hakukuwa na uchawi wala uganga. Lakini mambo haya yalitokea kwa agano, kama navyoongea mimi leo. Agano, kuna agano ambalo utaweka, makubaliano utayaweka ambayo uchawi hautapita. Navyokuambia siku ya leo, tunafunga na kumwambia Bwana, hakika hapana uchawi juu yetu wala hapana uganga juu yetu. Yoyote atakayejaribu kutuloga ataishia kupata shida. Yoyote atakayejaribu kutuloga atapambana na Bwana, kama vile Balaki na Balaam walivyoweza kubishana kwa habari ya kuloga Israel, ndivyo ambavyo atakayetaka kwenda kutuloga atabishana na anayeloga mpaka watashindwa kwa jina la Yesu, mpaka watashindwa kwa jina la Yesu. Iwe yeye ndiye anayetaka kutuloga ndio mchawi, hatafanikiwa. Ama yeye anayetaka kwenda kwa mchawi ili aloge hatafanikiwa. Balaki yeye hakuwa mchawi, ila alikuwa anaenda kwa Balaam Kumwambia atabiri uharibifu kwa ajili ya Israel. Lakini nakwambia hivi, Balaam alisemeshwa na Mungu. Yaani Mungu atawasemesha wale watu ambao wanataka kwenda kuleta uharibifu kwako. Halafu atasimama watakwambia hapana. Balaam alisimama kama mtumishi wa Bwana, akaambia no, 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 no. Hawa jamaa hawalogeki, hawa jamaa uchawi haupiti. Yaani mimi kuliko, anasema hivi, kuliko nitabiri ubaya kwa hawa watu, nataka nilisikie neno la Bwana, kile Mungu atakachokisema kinywani mwangu ndicho nitakachokitoa. Kwa hiyo sipo tayari kuilaani wala kuweka uchawi katika Israel. I'm not ready, Balaki. Naomba unielewe, hawa watu siko tayari. Nakwambia kila mtu atakayetaka kukuloga, yule atakayetaka kuloga atasema sipo tayari kumloga huyu mtu, sipo tayari kuweka uchawi kwa huyu mtu, kwa sababu huyu mtu amebarikiwa. Nitamlaanije yeye ambaye Bwana amembariki? Ndio akina Balaam waliposema kwamba nitamlaanije yeye ambaye Bwana amembariki? Ninaanzaje kumlaani? Aliyebarikiwa na Bwana hawezi kulaanika, hawezi kulogeka, wala uchawi hawezi kuingia kwake. Nataka tuende tukajiweke wakfu kwa ajili ya mfungo wetu wa siku ya leo, na utamwona Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya mfungo wetu wa siku ya leo, siku ya 14. Sante kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu sana. Tunakushukuru kwa maana Mungu aliye hai, hatuwezi kusema uchawi haupo kwa sababu upo, lakini hatuwezi kulogeka kwa sababu hakutakuwa na uchawi juu yetu wala uganga katika jina la Yesu. Kama vile Mungu alivyosema hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli, ndivyo itakavyokuwa kwetu, ya kwamba hakutakuwa na uchawi. Yoyote atakayetaka kuloga, yoyote majina yote atakapotaka kutamkwa, vilinge vya moto vitawaka moto wa Roho Mtakatifu, vilinge vya moto vitalipuka kama bomu, kwa maana hakutakuwa na uchawi tena. Vilinge vya kichawi vitawaka kama bomu, kwa sababu hakutakuwa na uchawi tena. Majina yatakapotajwa kwenye vilinge vya kichawi, majina yetu yatakapotajwa kwenye vilinge vya kichawi, majina yale yatakuwa ni moto ulao. Hakutakuwa na uchawi, hakutakuwa na uganga utakaofanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wala maneno ya laana hayatapenya kwenye maisha yetu, wala uchawi, uganga hautapenya kwenye maisha yetu. Haijalishi tunatembea kwenye familia zenye uganga, tunatembea kwenye koo zenye uchawi, hakutakuwa na sehemu ya uchawi ule kuingia kwenye maisha yetu. Hakutakuwa na uganga kuingia kwenye maisha ya mtoto wako huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninatamka neema kwa mtoto wako anayenisikia, ya kwamba hakutakuwa na uchawi kwake wala hakutakuwa na uganga kwake. Yoyote atakayetamani kumloga, yoyote atakayetamani kuweka uchawi, lile tendo halitafanikiwa, ule mchakato hautafanikiwa. Hakutakuwa na sadaka itakayofanikiwa kumlaani mtoto wako huyu, kama vile ambavyo Balaam aliweka sadaka, Balaki akaweka sadaka, na Balaam alivyotamani kuilaani Israeli aliibariki, ndivyo itakavyokuwa kwa mtoto wako huyu. Yoyote atakayetaka kumlaani atambariki, yoyote atakayesemea biashara yake vibaya ataisemea vizuri, yoyote atakayetaka kuisemea kazi ya mtoto wako vibaya ataisemea vizuri. Badala ya laana kutakuwa na baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana neema yako yatosha, na asante kwa ajili ya mfungo wetu wa siku ya leo. Uchawi hautapata nafasi wala uganga hautapata nafasi kwenye maisha ya mtoto wako anayenisikia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaomba kwa ajili pia ya watoto wako. Kama watoto wako wanasoma shule, hakutakuwa na uchawi kwa watoto wako, wala hakutakuwa na kuibiwa akili kwa watoto wako, hakutakuwa na uganga utakaopenya kwa watoto wako, wala akili za watoto wako hazitaibiwa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante, maana hakutakuwa na kuibiwa kibali kilichowekwa kwa watoto wako. Ile nyota inayong'ara kwa watoto wako hakuna atakayeizimisha wala hakuna atakayeiba, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema yako, sifa na heshima ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Maombi haya Biashara yako, kazi yako, familia yako vitang'ara sana. Hakutakuwa na uchawi wala uganga wala giza la aina yoyote ndani ya maisha yako. Mungu wangu akubariki sana. Nataka ushike sadaka yako njema sana itakayoenda kusimama na kupiga kelele katika kiti cha enzi, itakayosimama kwenye malango yako na kupiga kelele, malango yaliyo mbele yako katika ulimwengu wa roho. Yale malango kutakuwa kuna sadaka itakayopiga kelele juu ya aina iwayo yote ya uchawi na uganga itakayotaka kupitishwa kwenye malango yako kwa namna iwayo yote, haitafanikiwa uchawi wowote. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema kwa Bwana, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, na nataka ukiandika, ukituma sadaka yako, ingia inbox, andika hakutakuwa sadaka hii ni hakutakuwa na uganga kwangu wala uchawi kwenye maisha yangu, alafu mimi nitatamka neno la kuthibitisha katika ulimwengu wa roho, na utamuona Bwana na utaona vitu vingine vikifunguka. Basi namba nyingine za kutuma, unaweza ukatuma kwenye namba za mawasiliano ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.